Asante sana mdau wa sayansi ya mapishi kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu kila siku kupitia chaneli yetu pendwa Dr. Boaz Mkumbo MD. Ninachoendelea kukusini kwamba ni kubonyeza alama ya kusubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa unajipatia vipindi vyetu vinavyokujia kila mara kupitia chaneli yetu hii ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Katika siku ya leo ninataka tukujibu baadhi tu ya swali ambalo limekuwa likiulizwa na wadau wengi wanaokuwa wakifuatilia kipindi hiki, hasa kina dada. Leo nimetembelea upande wa kina dada ambao wamekuwa wakiuliza swali kubwa na imekuwa ni mjadala mkubwa katika kurasa zetu. Pembeni yangu niko na Dr. Boaz Mkumbo. Dr. Boaz Mkumbo, katika mada ambazo umekuwa ukifundisha kupitia chaneli hii ya kuna wadau wengi sana wanafuatilia. Sasa leo nilitaka utusaidie kujibu swali ambalo limekuwa ni tatizo kubwa kwa wadau wana comment na kuuliza, hasa wadada. Maoni mengi tunayoyapokea imekuwa ni kwamba wadada wengi sasa hivi kila unayemuuliza anakwambia ana hormonal imbalance. Lakini kubwa kabisa, mbali na hormonal imbalance, tatizo kubwa limekuwa ni ukosefu wa shauku la tendo la ndoa. Wakati kina baba wanalalamikiwa kupungukiwa nguvu za kiume, lakini wadada nao kumbe wana kilio chao cha kimya kimya cha ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa. Sasa kabla hatujaingia hapa, labda tujue kwanza ili nini maana ya hormonal imbalance. Inawezekana mdau akawa anasoma tu anaambiwa hormonal imbalance. Tuanzie tu kwanza hapo, nini maana ya hormonal imbalance?
Unaposema mtu ana hormonal imbalance, maana yake kuna hitilafu katika usawa wa homoni zake moja au zaidi ya moja. Mwanamke huwa na homoni ambazo huwa zinaratibu mzunguko wa hedhi. Homoni hizo ni kama estrogen, progesterone, kuna homoni zingine kama prolactin, kuna homoni zingine kama testosterone, kuna homoni zingine za thyroid T4, T3, TSH, kuna homoni nyingi. Lakini pia mfumo wa mzunguko wa mwanamke huwa ni mpana sana. Kwa hiyo unakuwa unaratibiwa na vitu vingi sana. Lakini tunaposema mtu ana mvurugiko wa homoni, yani hormonal imbalance, maanake kuna homoni mojawapo amepimwa imeonekana ina shida. Lakini nakuhakikishia rafiki yangu Kazura ni kwamba wanawake wengi ambao wanasema wana hormonal imbalance, wengi wamepewa hilo neno kwa kutumia mdomo wa wataalam, lakini sio kwa kupima na wakabainika homoni fulani ina shida. Kwa hiyo ikitokea mtu akasema ya kwamba mimi nina hormonal imbalance, muulize homoni gani haipo katika mlinganyo mnaotakiwa. Kwa hiyo aseme labda prolactin ameikuta iko juu, aseme labda alipimwa estrogen akaikuta iko chini au iko juu sana. Anatakiwa aseme pia nimepima homoni fulani labda FSH nimeikuta iko juu sana kupindukia, nimekuta homoni fulani iko ina hitilafu. Kwa hiyo lazima akwambie homoni fulani na fulani nimekutwa ina hitilafu. Kwa hiyo hapo ndipo anaweza kasema kwamba yeye ana mvurugiko wa homoni.
Asante sana. Wewe nadhani ni miongoni pia wa wezekano ukawa ni miongoni mwa wadau ambao wamekuwa wakiuliza swala ili kwamba hormonal imbalance, hormonal imbalance. Nadhani umepata tafasiri sahihi nini maana ya hormone imbalance. Sasa mada kubwa ya leo ambayo nataka unisaidie, hilo limekuwa ni nimelichokoza hilo kwa sababu gani? Kwamba katika hili swala mama ambalo tunataka kulizungumzia la ukosefu wa shauku la tendo la ndoa, wengi wamekuwa wakilihusisha na swala la, ukimuuliza kwa nini, anakwambia niliambiwa nina hormonal imbalance ndio inasababisha nikose shauku ya tendo la ndoa. Sasa nimeanza kuchokoza,
Ila anashindwa kujua ya kwamba ni homoni gani ambayo imemfanya akose tendo la ndoa.
Sasa ndio maana nilianza kuchokoza nini tafasiri hasa ya hormonal imbalance. Sasa twende dokta, je, kuna uhalali kwamba kila anayelalamika hormonal imbalance ana tatizo la kukosa shauku ya tendo la ndoa?
Hapana, tunasema kwamba mvurugiko wa homoni ni swala ambalo tunaangalia homoni fulani iko katika mlinganyo unaotakiwa, yani ipo katika usawa level inayotakiwa, homoni fulani iko katika usawa unaotakiwa. Kwa mfano labda tunakupima homoni ya prolactin. Tunatarajia homoni ya prolactin kwa mtu ambaye hana mimba na hanyonyeshi, homoni ya prolactin iwe chini ya 15 nanogram per mil, lakini tukakuta labda iko 90. Lazima nitakwambia hapana, we hauna ujauzito wowote, haunyonyeshi, kwa nini homoni hii inakuwa iko juu hivi? Kwa hiyo ni moja ya sababu kwa nini tunaweza tukamsema huyu ana mvurugiko wa homoni. Lakini si kila mvurugiko wa homoni unaweza ukamsababishia mwanamke kukosa hisia au hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Huwa kuna baadhi ya homoni tu zikivurugika katika mzunguko wake, katika mfumo wa uzazi wake, inaweza ikasababisha kukosa hisia ya tendo la ndoa. Kwa mfano, unaweza ukamkuta mwanamke homoni zingine zote ziko vizuri, lakini ukakuta homoni za kukomaza mayai, labda follicle stimulating hormone na homoni ya kutoa yai kutoka kwenye ovary, luteinizing hormone, unazikuta ziko chini, ndio maana labda hapevushi mayai kila mwezi. Huyu hawezi akakulalamikia tatizo la kukosa hisia ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna homoni specific ambazo huwa zinamkosesha mwanamke hisia ya kushiriki tendo la ndoa. Anakuambia mimi nahisi kama nabakwa tu, sifurahii tendo la ndoa kabisa, huwa nampa tu mume wangu basi tu ili nimridhishe, lakini mimi hata hilo tendo la ndoa hata silifikiriagi katika maisha yangu. Kwa hiyo kuna homoni specific ambazo labda leo tukizijadili watu wengi watajua kwamba labda yaweza kuwa na mimi nina hitilafu sehemu fulani.
Okay, nadhani umesikia hapo. Inawezekana unalalamika hormonal imbalance ndizo zinasababisha usipate shauku ya tendo la ndoa. Jiulize, je, hiyo homoni unaijua? Hilo ndio swala kwamba Unapolalamika shauku ya tendo la ndoa, je, hiyo homoni umeijua ni yenyewe?
Wengi hawajui.
Hilo ndio tatizo. Sasa dokta, mimi nataka utuambie katika hizo homoni, labda mdau anayetufuatilia hapa ana kwa haraka haraka anatamani kujua ili na yeye ajue kwamba je, kale ka homoni ndiko kenyewe au sio kenyewe.
Okay, yeah. Homoni ziko nyingi ambazo zikitoka katika usawa zinaweza zikamfanya mwanamke kukosa hisia ya tendo la ndoa.
Okay.
Kuna kitu kimoja nataka kidogo niwachekeshe wale ambao wanatutizama. Unajua sisi wanaume huwa tukishindwa kushiriki tendo la ndoa, mwanamke yuko hapo ukashindwa kushiriki tendo la ndoa, huwa tunahisi kabisa kwamba kwa nini nimeshindwa kushiriki tendo la ndoa? Alafu kesho yake mke wako anakuambia hivi, mume wangu siku hizi umepungukiwa nguvu.
Nguvu za sasa mnadhani hii mada iliwahi kuja kwamba kuna nguvu za kiume na nguvu za wanaume.
Kwa hiyo kwamba umepungukiwa nguvu, yani nguvu anazozungumzia ni zile nguvu za kubeba gogo kutoka au kubeba jiwe la kilo 10 kutoka hapa kwenda pale, au ni nguvu za aina gani?
Sasa
Mi nadhani neno sahihi tunatakiwa tuseme kwamba mwanaume amepungukiwa hisia
za kushiriki tendo la ndoa.
kushiriki tendo la ndoa au hamu.
Ya kushiriki tendo la ndoa.
Yes, hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Ni sawa kama unaposhindwa kula, unapungukiwa hamu ya kula.
Yes.
Kwa hiyo hamu ya tendo la ndoa iko chini. Kwa hiyo mwanamke anapungukiwa hamu ya tendo la ndoa na sisi wanaume tunapungukiwa hamu ya tendo la ndoa.
Ila hatupungukiwi nguvu.
Hatupungukiwi nguvu. Kwa hiyo neno upungufu wa nguvu za kiume ni neno ambalo naona lina makosa.
Yeah.
Tunachopungukiwa ni hisia.
Yeah.
Unaweza ukawa una mabavu, una six pack, una nini, umejazia, unaweza kusukuma gogo hata lenye tani ngapi likasogea, hata gari ya tani ngapi ikasogea mbele, lakini ukawa hauna hisia, hauna hamu ya kumridhisha mwanamke.
Mwanamke.
Kwa hiyo nadhani tunatakiwa tutumie neno upungufu wa hisia za kushiriki tendo la ndoa au upungufu wa hamu ya kushiriki tendo la ndoa.
Yeah. Kama linavyotumika kwa kina dada.
Kama inavyotumika kwa kina dada.
Sawa.
Kwa hiyo lengo langu nilitaka kusema kwamba vile vile mwanamke anapungukiwa hisia au hamu ya tendo la ndoa, na sisi wanaume tunapungukiwa hisia na hamu ya tendo la ndoa. Homoni ya kwanza kabisa inayomfanya mwanamke kupungukiwa hamu ya kushiriki tendo la ndoa ni homoni ya estrogen. Estrogen, yani estrogen ni malikia katika mwili wa mwanamke. Yaani ndo homoni ambayo inamfanya mwanamke aonekane mzuri, ngozi yake nzuri imetakata. Ni homoni inayomfanya mwanamke aonekane ana sauti nzuri nyororo inayokuvutia. Ni homoni ambayo inamfanya mwanamke awe na matiti, awe na hips nzuri. Yaani ni homoni ambayo inamfanya mwanamke awe na mvuto kama mwanamke.
Kama mwanamke.
Sasa sisi hayo ni vitu ambavyo tunaviona sisi, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea kwa mwanamke kwa jinsia tofauti. Ni homoni ambayo inamfanya mwanamke awe na hisia kali ya kushiriki tendo la ndoa na mtu wa jinsia tofauti. Unaona eh? Desire to have sex na opposite sex. Umenielewa eh? Kwa hiyo hiyo ni homoni ya estrogen. Kwa hiyo homoni ya estrogen inamuongezea hisia mwanamke, lakini pia homoni ya estrogen inamfanya mwanamke awe na furaha, awe na amani, yani awe na ile kujiachia moyo wake jamani, yani sitaki kusimulia. Yani ile mwanamke ni kama vile ukimpa mwanamke ufunguo wa gari, the way anavyo feel ndivyo anavyo feel homoni ya estrogen inapokuwa katika kiwango kinachotakiwa. Lakini the way ambapo mwanamke anajisikia endapo homoni ikiwa chini, anajisikia mpweke, anajisikia mtu ambaye yuko yani hana msaada wowote, ana kinyongo, hasira. Umenielewa? Homoni ya estrogen inapokuwa iko chini. Kwa hiyo homoni ya estrogen ni kitu cha muhimu sana kuibalance. Sasa utajuaje homoni ya estrogen imevurugika? Kwanza kabisa huwa kuna vitu ambavyo huwa vinaashiria homoni ya estrogen iko vizuri. Hivi ndio vitu vya kuangalia. Unajua wanawake wengi huwa wanapokuwa wana track mzunguko wao, anakuambia tu mimi siku zangu zinachanganya, inaingia tarehe fulani, tarehe fulani, hata sizielewi siku zangu. Lakini anashindwa kutrack hata hisia ya tendo la ndoa waga inaongezeka tarehe ngapi kwenye mzunguko wake. Anashindwa kutraki wakati gani anakuwa na joto fulani hivi anataka mwanaume. Hivyo ni vitu ambavyo anatakiwa azingatie, na inapofika kwenye kalenda hiyo tarehe anaweka noti, anaweka dalili zinazompata. Kwa hiyo mwanamke tunatarajia kuanzia siku 4 kabla yai halijapevuka, homoni ya estrogen waga iko katika peak. Siku 4 kabla ya yai halijatoka. Maana yake siku ya 10 toka ulivyotoka katika toka ulivyoanza period. Kwa mfano kama mwanamke labda anaingia labda tarehe 5 na mzunguko wake ni wa siku 28. Kwa hiyo tunatarajia ya kwamba homoni ya estrogen siku ya 10 itaanza kupanda, ambao siku ya 10 itakuwa tarehe 16 hivi. Umeona eh? Kwa hiyo homoni itapanda, yani unakuwa na miemko, mwanamke anakuwa na miemko mikali sana ya kumuona mwanaume, ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kama hupati hamu kali ya kushiriki tendo la ndoa, wewe mwanamke, kuanzia siku ya 10 ya mzunguko wako, au ukiwa umebakiza siku 4 yai lipevuke na husikii hamu yoyote, hauna hisia yoyote ya kushiriki tendo la ndoa, wewe una matatizo katika mzunguko wako. Lakini njia nyingine ya kuweza kugundua homoni ya estrogen huwaga inaongezeka zaidi tena siku ya 21 tangu ulivyoanza kuingia hedhi, yaani wiki moja kabla ya kuingia hedhi inayofuata. Kwa mfano kama wewe umeingia leo, kama mwanamke ameingia leo hedhi, ina maana ni kwamba Ukihesabu siku 7 nyuma, hizo siku jiulize zilikuwaje. Kama ulikuwa na hamu kali ya kushiriki tendo la ndoa nini, ni kwa sababu ya estrogen ilikuwa juu. Kwa hiyo hamu ya tendo la ndoa mwanamke huwa inaongezeka sana siku 4 kabla hujatoka yai, kabla hujaovulate. Lakini pia hamu ya tendo la ndoa huwa inaongezeka sana wiki moja kabla ya kuingia hedhi. Kwa hiyo usishangae unapomwona mke wako bana anaanza kuleta tashtishi tashtishi pale, na huwa ni wakali kweli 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 siku hizo. Ujue ya kwamba ni mabadiliko ya homoni, usichukie.
Sasa hapo na sisi hapo ndipo huwa tunataka sasa.
Ujue ni mabadiliko. Mwanamke anajawa na wivu ajabu katika hizo siku, yaani anajawa na wivu ajabu. Mwanamke anapoelekea hedhi anakuwa mkali, anakuwa mshari, anapenda tuwe karibu, hamu ya tendo la ndoa huwa inaongezeka sana. Kwa hiyo cha kwanza ni hiyo homoni ya estrogen, lazima ichunguzwe.
Estrogen
Ndio maana sasa unatakiwa ipimwe homoni ya estrogen kama iko vizuri siku ya 21 au siku 7 kabla ya kuingia hedhi. Na pia homoni ya estrogen huwa inapimwa katikati ukiwa unaelekea kupevusha yai. Homoni ya estrogen. Lakini homoni nyingine ambayo ina uhusiano mkubwa sana na hamu ya kushiriki tendo la ndoa ni homoni ya prolactin. Homoni ya prolactin ni homoni muhimu sana. Homoni ya prolactin ni homoni ambayo inamfanya mwanamke aweze kumnyonyesha mtoto. Ni homoni ambayo huwa inapanda wakati mwanamke ana ujauzito. Ni homoni ambayo huwa inapanda wakati mama ananyonyesha. Kwa hiyo mama anapokuwa ananyonyesha mtoto, mama anapokuwa na ujauzito, homoni ya prolactin inakuwa inapanda. Sasa mwanamke anapokuwa ananyonyesha mtoto, homoni ile inafanya mwanamke aendelee kumlisha chakula bora yule mtoto kupitia maziwa. Alafu homoni hiyo ya prolactin inaupeleka upendo wote kwa mtoto, alafu upendo wote kwa baba unatoka. Kwa mwanamke anakatwa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu hiyo homoni inamkinga mwanamke asibebe mimba akiwa bado ananyonyesha. Kwa hiyo sasa homoni hiyo ambayo inahamishia upendo kwa mtoto, inatoa upendo kwa baba, inamkinga mwanamke asipate hamu ya tendo la ndoa. Endapo mwanamke akilazimisha kushiriki tendo la ndoa wakati yuko katika hali hiyo, atakuwa na maumivu makali, atakuwa mkavu, itakuwa kama vile anakatwa visu. Umenielewa? Sasa kuna wanawake ambao hawana mimba, kuna wanawake ambao hawanyonyeshi, lakini homoni ya prolactin ipo juu. Lakini homoni ya prolactin iko juu, hanyonyeshi na hana mimba.
ipo juu.
Kwa sababu gani inamtokea hivyo? Sababu ya kwanza, kuna vyakula, kuna uzito alionao, kuna uwezo wa mwili wake kutumia sukari umeanza kushuka, kuna mambo mbalimbali pale ya kisayansi ambayo huwa yanatokea mwanamke au binti mdogo, homoni ya prolactin inakuwa juu wakati hana mimba na hanyonyeshi. Sasa yale matukio yanayompata mama anayenyonyesha ya kukata hamu ya tendo la ndoa, kukuwa na maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, na hasira, jazba, kujisikia mpweke na mambo kadhalika, huwa yanawapata watu. Lakini homoni ya prolactin ni ya muhimu sana kupima mwanamke anapokuwa anahangaika na hamu ya tendo la ndoa.